Fikiri kama genius. Sio lazima uwe Einstein au Steve Jobs, lakini kuna tabia na mitazamo ya kimaisha ambayo ukiijenga unaweza kufanikisha mambo makubwa kuliko ulivyowahi kufikiria. Nguvu ya akili. Akili yako ndiyo silaha kubwa zaidi ulionayo. Lakini je, unaiendesha au unaruhusu iendeshwe na mazingira? Fikiria mfano wa misuli. Bila mazoezi misuli hudhoofika. Vivyo hivyo akili yako. Kusoma vitabu, kutatua matatizo, kujifunza ujuzi mpya, hii ni mazoezi ya akili. Swali kwako, unaitumiaje akili yako kila siku? Je, inakuwa au inakonda? Tabia sawa na mifumo ya maisha yako. Hii ndiyo inakujenga au inakubomoa. Mfano, kusoma kurasa moja ya kitabu kila siku ndani ya mwaka mmoja, utajikuta umejifunza mambo mengi sana. Tabia ndogo ndogo huzaa matokeo makubwa. Hatua na kufikiria sana. Tatizo kubwa la watu wengi ni overthinking. Wanangoja kila kitu kiwe sawa. Ukweli ni huu: hakuna wakati kamili. Ukianza sasa, hata kwa kidogo, unashinda yule anayesubiri miaka 5 afanye kitu. Hatua ndogo ndogo hujenga matokeo makubwa. Uvumilivu. Maisha ni changamoto, huwezi kuzikwepa. Genius sio yule asiyeshindwa, bali ni yule anayechukua kushindwa kama mafuta ya kuendelea kusonga mbele. Mfano, Thomas Edison alijaribu zaidi ya mara 1,000 kabla ya kupata balbu ya umeme. Alisema, sikushindwa mara 1,000, nilijua njia 1,001 ambazo hazifanyi kazi. Udadisi. Udadisi ni mlango wa kugundua vitu vipya. Uliza maswali, tafuta kwa nini, tafuta vipi. Mtoto mdogo hujifunza haraka kwa sababu ya kuuliza maswali kila wakati. Ukiwa mtu mzima, unapoteza udadisi, unapoteza ukuaji. Kuwa na moyo wa kuuliza zaidi. Umakini. Kila siku tunashambuliwa na taarifa, simu, mitandao ya kijamii, lakini siri ya kushinda ni focus. Fikiria jua, likisambaa halina madhara makubwa, lakini likikusanywa kupitia lens linawasha moto. Je, maisha yako yanakaa kama jua lililosambaa au kama lens inayolenga kitu kimoja? Hofu. Hofu ni uongo. Ni sauti inayokuzuia usifanye hatua muhimu. Hofu haipo katika uhalisia, ipo kichwani. Njia ya kuishinda ni kuitenda kitu hata ukiwa na hofu. Kila hatua ndogo unayochukua inapunguza hofu mara mbili. Watu. Wewe ni wastani wa watu watano unaokaa nao karibu zaidi. Ukiwa na watu hasi, utaanza kufikiria hasi. Ukiwa na watu wenye ndoto, utaanza kufikiria makubwa. Chagua marafiki, washirika na watu wa karibu kwa makini. Mawazo. Mawazo pekee hayatoshi, kila mtu anazo. Tofauti kati ya ndoto na mafanikio ni hatua. Kuna watu 10,000 wana mawazo ya kufungua biashara, lakini ni wachache wanaothubutu kuanza. Msukumo. Mafanikio hayaji ghafla, huanza taratibu kama mpira unaoanza kuzunguka. Kadri unavyoupa msukumo, ndivyo unavyokimbia zaidi. Usiache, endelea kidogo kidogo kila siku. Hatua ndogo ndogo zinajenga kasi kubwa. Kwa hiyo kufikiri kama genius sio uchawi. Ni kujenga tabia sahihi, kuchukua hatua, kushinda hofu na kuzungukwa na watu sahihi. Usisahau kusubscribe kwenye PesaVibe, tuma maoni yako na share video hii kwa mtu mmoja ambaye unadhani anatakiwa kuisikia.